Naam, hapa ni katika kata ya Tegetero ambako Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso amefika kuangalia mradi mkubwa wa Morung'anya ambao serikali inaenda kutekeleza, na huku hakuna barabara. Waziri pamoja na mbunge wa jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamisi Shabani Tale Tale naye amefika maeneo haya kuangalia. Wamelazimika kutumia usafiri wa pikipiki ili kufika katika eneo hili. Huku ni pikipiki tu ndo zinaweza kufika huku, na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso pamoja na mbunge wa jimbo hili wamelazimika kutumia pikipiki ili kufika kabisa chini kabisa huko ambako mradi huu unatekelezwa. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vitafanyika katika ziara hii ni pamoja na kupanda miti katika milima ambako kunatokea mito ambayo ndio inayotiririsha maji kuelekea kwenye huu mradi mkubwa wa Morung'anya.
La kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru Rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan kuendelea kuniamini mimi pamoja na timu nzima ya wizara yetu ya maji. Leo tumekuja hapa kwenye mradi wa Morung'anya. Tumeangalia kule distribution, lakini tumekuja hadi kwenye intake. Nitumie nafasi hii sana sana jamani kuwashukuru na kuwapongeza watendaji wote wa Wizara ya Maji. Ni haki ya mwananchi kupatiwa maji majumbani, lakini kwa namna ambapo maji yanapopatikana, mmeona changamoto. Leo tumeona haya mabomba makubwa, jiulize yamefikaje? Mmeona mabonde, milima ambapo mpaka leo mabomba yamejengwa kule kwenye intake, sio jambo jepesi. Wafanyakazi wetu na watumishi wa Wizara ya Maji wote, mamlaka, RUWASA, bonde, hata watu wa ubora wa maji, tunasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Kazi zetu hizi tunazozifanya zina changamoto nyingi sana. Mimi waziri wenu nitawalinda, nitawasemea, nitawatetea, lakini nataka niwaambie faraja ya mhandisi wa maji, watu wapate maji. Twendeni tukafanye kazi. Maandiko ya dini yanasema katika kila kazi kuna faida, maneno matupu huleta hasara. Twendeni tukafanye kazi. Wana Morung'anya, wana Tegetero na maeneo mengine yote ya Morogoro Kusini wamekuwa walinzi wakubwa wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Babu Tale mbunge wao amewapigania sana. Leo tumeleta mradi huu wa bilioni 23, sio jambo jepesi. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, huu ni mradi mkubwa. Leo tumekuja hadi na chifu, mwenyekiti wetu wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, tumekuja na katibu tawala na viongozi wetu wote hapa. Huu ni mradi mkubwa, ni mradi wa kimkakati.
Kwanza tumpongeze mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa sana kwenye wilaya yetu, kwenye jimbo letu la Kusini Mashariki, huu mradi wa Morung'anya. Lakini kama ulivyomsikia diwani wa kata husika, sisi wa Tegetero ndio tunaleta maji kwenda kote, lakini sisi hapa hatuna huu mradi. Nimekuwa nikimuuliza sana dadangu injinia, sasa naye amekosa majibu. Leo kwa kuwa mheshimiwa umefika, utatusaidia. Tumekuwa tukilia na miradi wa maji, ila Mheshimiwa Rais amekwenda kututatulia tatizo letu kubwa sana. Huu mradi Mheshimiwa Waziri, kama ukituamulia, utafika kwenye kata zetu zote. Tunaangalia wamekuwekea eneo la Newland pale la Mikese, lakini na pia nani ipo tumeweka tanki pale, ila bado hatujajua hatima ya kama na sisi tunakwenda kupata huu mradi wa Morung'anya. Juzi tulikuwepo wote kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, nikilia na wewe Mheshimiwa Waziri, Ngerengere wanakoga maji chumvi, wanakunywa maji chumvi. Huu mradi ukiangalia pale mwisho kwenye ramani inakufikisha mpaka Ngerengere. Mheshimiwa wetu hapa diwani Wamekwenda mpaka Ujerumani kutafuta wafadhili ili na sisi tupate mradi pale wa Ngerengere wa maji baridi. Lakini kupitia hii Morong'anya, naamini Mheshimiwa Waziri ukiamua, haya maji baridi yanafika mpaka Ngerengere. Yakifika tarafa ya Ngerengere, changamoto inakwenda kupungua.